Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mafuriko yasalia mwiba kwa wakazi wa Sudani Kusini. Na huko nchini Sudan, mradi wa Umoja wa Mataifa wa kushirikiana na serikali waleta utangamano kati ya wakulima na wafugaji waliokuwa wamezoea kuwa na mizozano kila uchao. Na leo basi katika mashinani tunaelekea visiwa vya Cabo Verde barani Afrika. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu za siku ya leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeonya kuwa hali Sudani Kusini huenda ikawa mbaya zaidi ifikapo mwezi Mei mwaka huu iwapo msaada wa haraka hautopatikana kusaidia wananchi wanaoishi katika maeneo yaliyozingirwa na maji ya mafuriko ya muda mrefu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Lea Mushi.
Kuishi katika maeneo yaliyozingirwa na maji ya mafuriko kwa kipindi cha miaka 2 mpaka 3 imekuwa ndio maisha ya kawaida kwa takriban wananchi 835,000 wa Sudani Kusini ambao tangu mwaka 2020 wamekuwa wakishuhudia mafuriko yanayozidi kuleta madhara bila ya kuwa na matumaini ya maji kukauka licha ya mbinu mbalimbali wanazotumia. Kutokana na kuhamahama kwao, wamepoteza si mazao tu bali zaidi ya mifugo 800,000. Angelina Peter ni mmoja wa waathirika wa mafuriko hayo ambaye kwa sasa yupo katika kambi ya Fangak na anasema, kutokana na mafuriko maji yalizamisha vijiji vyetu.
هسه بقى سنتين. السنة اللي فات جا عملناه مويه ما كتير، سووا محلات ناس قاعدين يقعدوا فوقه ماجات.
Tulifika hapa bila kitu, mali zetu zote zilisombwa na maji. Hii ni mara ya pili inafurika ndani ya miaka miwili.
السنة ده مويه جا كتير،
Mwaka 2020 hali haikuwa mbaya sana kwa sababu tulijenga mitaro.
ده يا مويه ذاته يا قمنا بيه
Angelina anayejihusisha na kuuza kuni ili kuwapatia mlo watoto wake anasema,
وما في صابون، اكل ما في، وحاجات كله ما في شيء، ما في حاجة تشيل بيه ذاته ما في.
nikishindwa kuuza wanangu hawali, hatuna sabuni, hakuna chakula, hakuna chochote. Na kwa huzuni anaeleza kuwa
أنا يا سويت كل ده كله يزول قاعد يمسك، خلى بيجيب عطا بتاعه براسه وبجيب زنكي بتاعه براسه، بيجي بربه ببراي، لكن مطر جاي،
hii nyumba nilijenga mimi mwenyewe, ninaishi mimi na watoto wangu hapa. Nilienda kukata vijiti msituni na kuleta hapa, kisha nikavifunga kwa kamba. Lakini sasa mvua zinakuja, tutakuwa kwenye changamoto kubwa zaidi hapa kwa sababu mvua inaharibu na kuyachukua malazi yetu.
مطر لما يجي أجادل كلهم دايرين مشاوات، لأنه قصدي لما يحاول يجي أو بيشيلوا ليه بقى.
Mshauri maalum wa UNHCR kuhusu masuala ya hali ya hewa Andrew Harper ameshuhudia jitihada za wananchi walioko kambi ya Fangak wanaojenga maboma ya kuzuia maji kabla ya mvua kuanza mwezi Mei, na anaeleza kusikitishwa na namna jamii zinavyojitahidi kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na hali mbaya ya hewa ingawa wao sio waliosababisha.
We're looking at communities struggling to cope, to mitigate. They need heavy machinery. It's pumps, it's excavators, it's shovels.
Wanahitaji mashine nzito, pampu. Kwa sasa wanachimba kwa kutumia majembe ili kujenga maboma ya kuzuia maji ya mafuriko yasienee.
So if these dikes do fail, that they have a chance to resist the impact of climate change, much of which has got nothing to do with them.
Wanafanya hivi kupinga athari za mabadiliko tabia nchi ambazo hawana uhusiano wowote nazo.
It's because of countries that have been unable to wean themselves off the carbon excesses, but the impacts are being held here where the most vulnerable people are doing them coming in the next 2 or 3 months.
Mafuriko haya yamekuwa hapa kwa miaka 2 hadi 3 na hayapungui. Nini kitatokea mvua zinazofuata zinakuja katika miezi 2 au 3 ijayo?
Ulimwenguni kote mafuriko na ukame vimezidi kushamiri na kuleta madhara makubwa kwa jamii. Nchi zinazoendelea kama Sudani Kusini zinachangia kwa uchache zaidi katika utoaji wa hewa ya ukaa, lakini zimeathirika kwa kiasi kikubwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Dunia hivi sasa imegubikwa na picha za mapigano huko Ukraine, lakini taifa hilo si sehemu pekee duniani inayokabiliwa na mizozo. Barani Afrika, nchini Sudan, mapigano ya mara kwa mara ya kugombea maji na ardhi ya malisho kati ya wakulima na wafugaji yamekuwa yakisababisha majeruhi na wakati mwingine vifo, mabadiliko ya tabia nchi yakizidisha hali mbaya zaidi. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa kupitia mfuko wake wa maendeleo ya kilimo IFAD na serikali wameweza kuketisha wakulima na wafugaji na angalau kuleta amani. Ni kwa vipi basi? Happiness Palangyo wa redio wa shirika Radio Uhai FM iliyoko Tabora nchini Tanzania anafafanua zaidi katika taarifa hii iliyofanikishwa na IFAD.
Taswira ya wanawake na watoto wakichota maji kutoka kwenye mabomba ya maji. Pembeni nako kuna kisima cha maji kwa ajili ya mifugo. Kulikoni katika taifa hili lenye mivutano itokanayo na uhaba wa maji na malisho?
Odaya Abdalla Omar ambaye ni mfugaji anasimulia.
لا زمان والله ما كنا تعبانين شديد يعني
Anasema zamani hali ilikuwa ni ngumu kabla ya ujenzi wa kituo hiki cha maji.
أصلا المويه دي قبل الحفير ده يتحفر كنا بنشرب من الحفير يعني مسافة بعيدة، والمويه مرة تنتهي ونمشي مسافات بعيدة أصلا للدوانكي.
Tuliteka maji kutoka kisima kichafu. Wakati mwingine hakuna maji kabisa. Tulilazimika kutembeza punda wetu hadi mbali sana, lakini sasa tunashukuru kuwepo kwa kituo hiki cha maji.
هسه الحمد لله.
Ujenzi wa kituo hiki ni miongoni mwa majawabu kutoka IFAD ili kuzuia mapigano ya wakulima na wafugaji. Mabadiliko ya tabia nchi yanakausha sio tu maji na mimea, bali eneo la malisho linasinyaa na wakulima wanashindwa pia kulima. Dr. Mohamed Hamed Hassan, mtaalamu wa IFAD, anasema walifanya utafiti wa njia za wanyama ambako huko walijenga vituo vya maji ya kunywa kwa ajili ya wanyama. Hali kadhalika IFAD na serikali ya Sudani pia walianzisha na kufadhili kituo cha utatuzi wa mizozo na ujenzi wa amani. Katika kipindi cha miaka 5, kituo kimoja huko Kordofan kimetatua zaidi ya mizozo mikubwa 35 ikiwemo katika eneo la Om Roaba. Meya wa mji huo Hassan Yasim El Hassan, ambaye pia ni mshiriki kwenye kituo hicho, anafafanua.
وبتتحل حل
Tunajaribu kuleta mafanikio kwa pande zote na kufanikisha makubaliano.
كبير جدا، بيكونوا كلهم ماشيين متراضين.
Tangu mwaka 2018 mradi huu umewezesha ujenzi wa zaidi ya vituo vya kufadhili maji 190 vinavyosaidia zaidi ya kaya 78,000 kwenye eneo hilo la Sudani. Wafugaji hawa wa kuhamahama penginepo watalazimika kuendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini suala la kugombea maji limesalia historia.
Hapo baadaye basi katika mashinani tutasikia namna kadi ya kidijitali ya afya imesaidia kuelekea hali mpya baada ya janga la COVID-19 huko Cabo Verde. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mradi wa pamoja wa mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA na linalohusika na masuala ya wanawake UN Women uliotekelezwa katika wilaya nne huko nchini Tanzania ambazo ni mkoani Pemba, Ngorongoro, Sengerema na Kasulu imeendelea kuzaa matunda kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
Ndoto zangu mimi nilizonazo, napenda kuwa mwanasheria.
Huyo ni Jessica, mwanafunzi katika shule ya sekondari Kasulu iliyoko mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania, mmoja tu wa mfano wa manufaa ya mradi wa pamoja wa UNESCO, UNFPA na UN Women. Msichana huyu alipokuwa kidato cha tatu alikuwa amekata tamaa ya kuendelea na masomo.
Lakini klabu yetu ya Tuseme ilipoanza, iliniweza kunishawishi na kunishauri kuendelea na masomo.
Kupitia mradi huu wa Tuseme, klabu salama zaidi ya 110 zilitoa kwa wavulana na wasichana elimu ya kina ya ushauri kuhusu masuala ya uzazi, ujasiriamali na ujuzi mwingine wa maisha. Jessica anaendelea kueleza alivyonufaika na mradi huu akisema,
Klabu ya Tuseme imenisaidia mambo mengi sana. Kwanza, najiamini, najithamini. Pia nimekuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya watu na kuweza kutoa ushauri kwa wasichana wenzangu. Kwanza kabisa nilikuwa sisomi physics, lakini klabu ya Tuseme ilipoanza na kuweza kunishauri, nilisoma somo la physics na tukafanya mtihani nikawa kwanza darasani kufaulu physics.
Celestino ni baba mzazi wa Jessica. Mradi huu umempa furaha.
Nimejisikia vizuri pale ambapo kulitokea mabadiliko fulani fulani ambayo yalimwezesha aidha kujua elimu na kujua mema na mabaya. Sana kwa msisitizo zaidi, ningewaomba tu watoe ile dhana kwamba msichana hawezi kusoma, maana wengine wanadhana potofu kwamba ni watu dhaifu. Si dhaifu.
Almachius Njugani ni afisa anayesimamia mradi huu katika wilaya ya Kasulu.
Programu hii imebadilisha sana mitazamo ya jamii. Jamii sasa imehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Ukitembelea shule zote zilizo katika mradi, hata zile ambazo ziko nje ya mradi zimeiga kutoka hizi ambazo ziko katika mradi.
Aliyoyasema afisa mradi yanathibitishwa na afisa elimu wa wilaya ya Kasulu Bwana Bahati Ernest Onesmo.
Kwa mfano nakumbuka mwaka jana wanafunzi wengi wa kike wameenda katika michepuo ya science form 5 na form 6 ukilinganisha na miaka ya nyuma ya 2017 kurudi nyuma, hali haikuwa nzuri. Ulikuwa unakuta wanafunzi kwenye shule moja ya sekondari hakuna hata mtoto mmoja wa kike anaenda sayansi kwenye masomo ya science form 5. Siku hizi wako wengi.
Kwa mujibu wa UNESCO, asilimia 40 ya wasichana balehe nchini Tanzania wanaacha shule kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo ndoa za mapema, ujauzito, umaskini na unyanyasaji wa kijinsia.
Umewadia wasaa wa mashinani, tuungane na Brosi Senteyo. Huyu ni mwanzilishi wa kadi ya kidijitali ya kurekodi taarifa za kiafya za mtu binafsi julikanayo kama NHA kuhusu COVID-19.
Que me entusiasma sobre o Nhacard é porque trabalhei num projeto que está a ajudar o país nessa nova reabertura econômica, possibilitando aos seus cidadãos fazerem o seu livre movimento, viajarem e apresentarem um certificado que eu e a minha equipa trabalhamos garantir.
Kitu ambacho kinanifurahisha kuhusu kadi hii mpya ni kwamba nafanya kazi kwenye mradi ambao unasaidia nchi kufunguka baada ya janga la COVID-19 kwa ajili ya biashara na inawezesha wananchi kutembea kwa uhuru na kusafiri kwa kuonesha kadi hii. Mimi na timu yangu tumefanya kazi kuhakikisha kwamba cheti hiki kinakubalika, kinatambulika na kinaweza kuchunguzwa kutoka mahali popote duniani.
É um certificado válido e que pode ser verificado em qualquer parte do mundo. Nhacard está a possibilitar a Cabo Verde a dar esse novo passo para o novo normal, essa reabertura econômica, trazendo a confiança no estado da saúde.
Kadi ya NHA inawezesha Cape Verde kufikia hali mpya ya mambo tangu janga la COVID-19 kwa ajili ya kuhakikisha kufunguliwa kwa sekta ya kiuchumi na kuleta imani kuhusu hali ya afya.
Tunashukuru sana Brosi Senteyo kwa ujumbe huo kutoka Cabo Verde. Nami basi sina budi kuja jamvi la habari za UN siku ya leo. Tukutane tena hapo kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Hali kadhalika subscribe kwa chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini vile vile kwenye ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.